Niaje wase, karibuni kwa show ya leo. Vile mnaona jo, tumetoka tu Bondo, hata hatujamaliza mazishi. Na tumekaa.
Bala jo, tumetoka Kisumu. Watu wamekuwa mbaya.
Huyu kwanza alikuwa amepata kaboka huko. Mboka imeisha.
Samaki sasa zimegoma. Sasa pia zinamona zizaani jo. Lakini jo, karibuni nimekawia
Umekawia eh.
siku mingi.
Watu wadhani uliomokanga.
Na ilikuwa nimeenda fasting and prayer. Kufast na kuomba.
Sasa hii mwili yako wewe unapasi ndio wazee.
Kwenye sasa tunaendelea Kenya na jo, sasa hivi tunaendelea Kenya jo ni giza.
Wanakudedi nini? Watu wanakudedi.
Nilikuwa fasting and praying msee for our nation jo. We are in dark times.
Sawa basi.
Hadi nyinyi mshaona, mfadi kuambiwa.
Manze hii wiki jo imekuwa wiki a dark week kama inasema kwa ngazi.
Dark way.
Watu wamededi, watu wengi si, lakini Raila ndo amechukua headlines, lakini watu wengi wamededi.
Huyu mwingine alikuwa nani?
Ni Kimani Mbugua ama aitwa nani? Kimani Mbugua ule alikuwa wa Citizen.
Yule mwenye alichizi.
Eh.
Kwanza alichizi.
Hakuchizingi. Acha nikuelezee, sijui alikuwa na bipolar ama ni nini. Alafu akaekewa mchele kwa drink yake akiwa sherehe.
Ah.
Sasa ndio ikamharibikianga zaidi.
Namconvince na huyu fulani mwenye alipewa ukimwi akachizi. Akaingia TikTok hadi akaanza kusema nitakuua.
Mgani? Mgani?
Pia alikuwa pia sijui alikuwa yeye alikuwa NTV ama alikuwa huyo alichizi.
Si ndio ndo tunaongelea. Si ndio nakwambia aliyekewa mchele na alikuwa gara bipolar.
Na bado alipewa ukimwi.
Sasa si ndio, sasa si hawa watu ndio walimharibia maisha.
Ah, hakuwa ribai. Yes, ndio alijipeleka huko.
Na sherehe wewe sasa wewe uende sherehe nini?
Lakini jo ilikuwa sad jo.
Eh. RIP Kimani Mbugua jo. Na watu wa Citizen pia ama ni Citizen walimtenganga tu hivyo.
Ndio akaenda NTV.
Asi aliwafanyia kazi, si at least wange make effort.
By the way, hadi wange make effort jo.
Eh. Sonko, big up Sonko. Sonko alijaribu.
Ali nini condolences zake.
Sonko alijaribu kumsaidia. Hadi Oga Obinna alijaribu kumsaidia. Big up hawa watu. Bado hii wiki Shalkido amekuwa laid to rest.
Bana jo. After nani amedisiwa.
Nani? Oga Obinna.
After Shalkido amededi na ndo alitokea. Miracle Baby.
Akadisia.
Asi alidisiwa juu kuna time Shalkido alikuwa anamtafuta na kutokea akaambiwa
Lakini sasa Miracle Baby si alikuwa mgonjwa, hata wewe unamuelewa.
hapana. Lakini
Hata dozi ilisha. Si alikuwa na date hadi yeye.
pia ni kujitakia jo.
Tuende kwa RAO jo. Wewe najua wewe si fan wa RAO ama wewe si fan wa RAO. RAO ziko leo, RAO jo RIP.
Unajua sasa hii kwanza kitu ya kwanza, hiyo kuja umeongea vibaya.
Kwa nini?
Hiyo ndio kitu inafanya watu wanaenda huko nje wanafanya ujinga.
Jinga gani?
Sasa tuko kwa politics. Huyu ni msee mwenye amededika Mkenya.
Oh, sasa tunamuongelea kama Mkenya.
Si mambo na ufans na mambo na politics. Unajua nini nimesikia watu wakiongea kwa mazishi zake, unasikia huyu jamaa anasema nini? Watu wanafaa wampe ile respect, unacheki. Mweke hizo vitu zingine aside. Mambo ya politics, mambo sijui alikuwa rival, sijui alikuwa anafanya sijui. Hizo wekeni aside. Huyu ni msee mwenye alikuwa na vision, ali try hard, unacheki. Alikuwa na effort zake. Sasa nyinyi mkianza kuifanya ikae ni kaa tufanye vitu positive juu.
Tuonge kwa mazishi tuongelee vitu nzuri za alifanya.
Tuache kuifanya ikae ni kama ni tribe
RAO jo alitusaidia, alipigania multi party.
kutoka kitambo.
Akakuja akapigania constitution.
Hiyo ni time ya Kibaki.
Yeah. Amefanya vitu nzuri nzuri.
Sana. Lakini ni kama tulimfail tu bado.
Tulimfailaje? Tulimfail hatukumpea kura ya kuingia president.
Huyo jamaa naye alikuwa anashinda. Alikuwa anashinda lakini sasa it is what it is.
Hakuwa anataka kuiba.
Yake nayo ilikuwa inaibiwa. Yake ule jamaa naye alikuwa anapenda.
Si ndio nasema yeye hakuwa anataka kuiba ama
Haya hakuwa iba kura. Si zake zilikuwa tu right. Zao wenye walikuwa wanashinda ndio walikuwa wanaiba.
ndo alikuwa anamuibia.
Lakini hiyo time ni millennials ndio walikuwa hiyo enzi na hiyo nini ya kuvote.
Kwani 2022 si Gen Z walivote?
Ah, wapi mimi sikuvote. Wewe ulivote.
Mimi nilivote buda.
Wewe ulivote tu MP peke yake.
Wapi nilivote zote mtu wangu. Sakaja
Ah, lakini iko tu sawa.
wote hao. Baba jo amekuwa key figure kwa hii nchi yetu. Ama wanaitangaza kizungu bado ni ngumu je.
Icon.
Amekuwa icon. Unasikia anaitwanga right honorable. Si Kenya tu, Afrika.
Asi Kenya tu. Kadi Arsenal walituma tribute.
Eh, pano Arsenal mbaya. Eh. Arsenal wanafaa washinde ligi ama Champions League.
Bala jo.
GRAO.
Lakini ukiwaangalia wote wawili jo nikawa walikuwa wanaendanisha, lakini sasa iko dawa.
Arsenal wasipobeba kikombe hii season watakuwa wamefail Raila.
Na wa dedicate. Na five.
Anze tutamsahau na bado tutamkumbuka. Mimi naweza sema tu vitu zenye Raila alipigania tusiache ziende hivyo.
Kama hizo mademokrasi hizo nini.
By the way, tunafaa tunaanza na yeye yenye nani ameweka.
Yenye Ruto ameweka.
Tunafaa kwanza kudemolish hiyo kwanza.
Tusiache tena turudi hizo enzi za Moi.
Lakini nani hata hakuna mtu anaweza feel hiyo shoes yenyewe mjamaa ameacha.
Hakuna.
Sasa
Hiyo kitambo ifiliwe itakuwa miaka nyingi.
unajua mjamaa alifinywa finywa kwanza na enzi ya Moi ndio kwa kichwa ngumu. Sasa kidogo kidogo ushaekwa kwa gunia, story yako ishazima.
Manze.
Sijui kutaendaje.
Mimi naweza sema tu watu wasikubali turudi hizo enzi. Vitu alipigania tusiache ziende hivyo.
Lakini zilikuwa mingi. Tena unajua sasa
Wadhani hii freedom yenye tuko nayo sasa ikienda sasa. Tuanze kuishi kaa TZ.
hapa.
Ati mnazimiwa hadi Twitter, hadi internet.
Walai. Na huyu madam si ndio alikuwa change TZ.
Ule madam achana naye. Ule madam kama hakuna mpinzani sijui hakuna mtu anasimama naye, anasimama peke yake. Na kura yao si tarehe 28 hii mwezi.
Anasimama peke yake. Amekuwa tu kama
Si kama wapinzani wake wote amewafunga jela.
TZ basi pia wamelalisha.
Bado jo tukienda UG News inasemekana jo M7 jo. M7 ako in critical condition, ako OC.
Ndio. Alifanya nini tena?
Ni uzee tu.
Nilikuwa pia ni mchezo pia tena.
Ni uzee.
Ama pia tutasikia tu India.
M7 hawezi toka Uganda. Akitoka Uganda anashikwa, ako na masanction nyingi.
Hizi enda medical ni nyingine?
Hawezi.
We.
Ni kama ule wa Sudan. Labda akuje tu Kenya. Nje ya Afrika sidhani kama anaweza toka.
Wa Sudan ama South Sudan?
Wa South Sudan.
Unajua
Akitoka nje ya Afrika, hata akienda mbali kama South Africa anaweza shikwa. Labda wamfiche tu.
lakini mjamani mzee.
Si mzee, ameshinda, alikuwa ameshinda RAO na mwaka mmoja.
Ni mzee.
Lakini ni mzee, juu mtu amefika 80 anakula anaishi na bonus.
Sasa hiyo na ni bonus.
Hiyo ni bonus. Rest in peace Joe Rao.
Bana.
Hiyo malizia hapo hiyo segment ya huzuni.